Nipate fursa ya kuaga watumishi wa manispaa ya Iringa kwa namna ambavyo tumeshirikiana kufanya mambo makubwa na ya kimaendeleo katika manispaa yetu ya Iringa. Ninatambua mwaka 2015 mkurugenzi, wakati nachaguliwa kuwa meya, yapo mambo ambayo tumefanikiwa sana makubwa katika manispaa yetu ya Iringa. Na kwenye image ya halmashauri na kwa taifa zima, unakuta mimi kama meya nimepata sifa kubwa, lakini kiukweli kabisa nimepata sifa kubwa, lakini waliotekeleza na kushirikiana ni hawa watumishi ambao wako hapa leo. Kuna wakati kwenye vikao tulikuwa tunakuwa wakali madiwani, lakini pia tulikuwa tunaamini kwamba hawa watumishi, ili kusudi utoke kwenye level moja kwenda kwenye lengo nyingine, ni lazima ujitume sana. Tuna watendaji hapa ambao walipata nafasi hapa, wamekuwa wakurugenzi, lakini sababu kubwa ilikuwa ni kujituma pamoja na kufanya kazi vizuri. Na hapa sasa tuna wakuu wa idara ambao natamani mkurugenzi usiku wao wakurugenzi kama wewe, lakini watafika huko ikiwa watajituma, watafanya kazi vizuri. Lakini hivi wewe na watendaji wa kata kule chini na wenyewe pia wanatamani waongeze nguvu zao na hatimaye wao wakuu wa idara. Kwa kimsingi mimi nimekuja hapa ili kwanza niwatie moyo watumishi kwamba mna nafasi kubwa ya kuendelea kufanya kazi. Mimi nimekuwa meya manispaa hapa kwa muda ambao nimeusema mpaka ile juzi ambapo kikao kiliweza kuamua kwamba nimetolewa kwa hali ambayo ninyi mliona, na kuna baadhi ya vyombo vya habari vilitamka kwamba naibu meya alikosea, lakini nimefikiria jana jambo la muhimu sana, nikagundua kwamba Dar es Salaam mpaka leo vikao vya madiwani havifanyiki, na ikitokea vikao vya madiwani havifanyiki, maana yake maendeleo kwenye hilo eneo hayatafanyika. Kwa hiyo nimefikiria nikaonea huruma sana watu wa manispaa ya Iringa, nikagundua ili kusudi barabara ziweze kujengwa, ili shule ziweze kujengwa, ili shughuli za maendeleo zifanyike, ni lazima mkurugenzi aitishe vikao vya madiwani. Kwa hiyo nilifikiri kwamba ningeendelea na ule mgogoro wa kusema mimi niendelee kubaki ofisini, pengine mkurugenzi asingeitisha vikao, lakini wangekula hasara wananchi wa manispaa ya Iringa. Itoshe tu kusema kwamba kwa ile jambo ambalo limefanyika juzi, mimi nimeridhika nalo, na kwa kuwa nimeridhika nalo nikaona sasa nipate fursa ya kuzungumza na watumishi, niwatie moyo kwamba mimi ni diwani wa Isakalilo, nitaendelea kuwepo kwenye viwanja vya halmashauri, na ule ushauri ambao nilikuwa nikiutoa kwenye vikao vya halmashauri, mkurugenzi bado nitatoa, kwa sababu uwezo ninao, nguvu ninazo, na yale mawazo ambayo tulikuwa tukifikiria tuwe na miradi mikubwa ya manispaa ya Iringa. Tulikuwa tuna plan ya kuwa na jengo la utawala, tulikuwa na plan ya kuwa na jengo la biashara hapo Tembo Bar. Mkurugenzi, bado tutaendelea kusema, na kwa kuwa sheria inanitaka mimi kama diwani nitoe mawazo kwenye vikao, bado nitatoa mawazo hayo, bado nitamshauri mkurugenzi, bado nitawashauri wakuu wa idara, kwa na imani kabisa tutaenda kufanya mambo ambayo kimsingi yatatusaidia sana, lakini pia tutawabusti wananchi wa manispaa ya Iringa, lakini sambamba na ninyi watumishi kufanya kazi nzuri ili kusudi muweze kuonekanika. Kuna jambo kubwa ambalo nilitamani sana mimi nikae na watumishi leo. Kwanza nataka mtoe oga na zile huruma ambazo mnazo watumishi, si ndio? Nafahamu mtumishi vizuri sana, na kuna watumishi wanajisikia vibaya kwa hili jambo. Naomba mrelax kabisa, muwe huru, mfanye kazi zenu vizuri kabisa. Na nimeshakabidhi gari ambalo kimsingi nilipata kwa mujibu wa sheria mwaka 2015 kwa barua, na mkurugenzi nimeshamkabidhi ofisi, na kwa sasa natarajia nitakuwa diwani ambaye kimsingi bado nitakuwa mtumishi wa halmashauri mpaka baraza la madiwani litakavyotangazwa, nadhani mwezi wa 6 mwishoni.